Hello, habari mtazamaji wa Kids Generation. Ni wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana habari mbalimbali. Leo mtazamaji, nataka nikushirikishe hili hapa. Umeona hizi taarifa mbalimbali ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, katika mazingira tunakoishi, za watoto kujiua. Yaani mtoto ana miaka 10, ana miaka 5, anajinyonga, anakunywa sumu, anajiua, mara amepotea katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Kwa wengine wanasababishwa na wazazi wanakuta wanatoa ahadi. Kwa mfano, kuna mtoto alijinyonga siku ya sikukuu ya Idi, nasemekana mzazi alimwambia atamnunulia kitu fulani na hajakipata. Kwa mtoto akachukua uamuzi wa kujitoa uhai. Hii sio nzuri na ni hatari kwa taifa. Yaani zamani ilikuwa wazee wakiondoka watu wanafurahi kwa sababu wamebaki vijana ambao wataendeleza taifa. Lakini sasa hivi wanapoteza maisha watoto na vijana ambao wanabidi waendeleze taifa. Bado watu wazima na wazee wapo. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi ahakikishe anamtunza mtoto na kumweka katika mazingira ambayo hataweza kuwa na vishawishi au kujiingiza kwenye swala na kufikia kujinyonga au kupoteza maisha. Tushirikiane katika hili. Mimi sina la ziada.